Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtetu tumekutana kwa nafasi zote watu kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya. Mwanadada mzuri kweli kweli, mwanadada ambaye anavutia, mwanadada ambaye anasifiwa na kila star, mwanadada ambaye anasifiwa na kila mbea kwamba licha kuwa inasemekana kafanya surgery, lakini surgery yake imekaa mahara pazuri, yani kapendeza kweli kweli. Lakini pia kuna mashabiki wanamwambia Tanasha tumesha kumisi kwenye upande wa mziki, na maana ni kama vile umeshaamua kuacha mziki. Lakini pia wanajiuliza maswali mengi, dada huyu anaishije? Maana kama endorsement hatuoni pia akipost kwenye page yake ya Instagram kama walivyo kina Hamisa Mobetto, walivyo na kina Nandy, yeye anaishije sasa jamani? Kwa sababu inaonekana anakula, anavaa vizuri, anapendeza, lakini hana kazi yoyote ambayo inamuingizia pesa. Si haimbi tena, ni kama vile kashapumzika. Ukiachana kuimba, hana endorsement kama zamani alivyokuwa akipost kwenye page yake ya Instagram matangazo ya biashara, lakini sasa hivi hatuoni kabisa. Sasa anaishije? Mimi swali ni moja tu, huyu kwao amechanganya, ana uzungu kwa ndani lakini pia ana Uafrika. Huenda ndugu zake wana pesa, lakini ukiachana hilo swala hilo, pia ni mwanamke mrembo, anaweza kahudumiwa na mwanaume yeyote ambaye yuko vizuri na ana akili timamu kama mimi hapa. Maana mimi ningekuwa na pesa basi Tanasha Donna Oketch naamini mpaka leo hii angekuwa ni pisi ya kwangu. Sasa kuna video ambazo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwenye story zikimuonyesha mwanadada kapendeza kwelikweli, anaonyesha jinsi alivyo, mgongo ulivyonyoka, mwili ulivyo safi, bode kinanda, mwanamke amekamilika na ametimia kwelikweli. Tuangalie hizo video ambazo akaweza kuzipost Tanasha Donna Oketch. Hapo tuone pia ulimwengu anasema nini. Kuna page moja hapa ya fan, ni shabiki yake ameweza kupost hizo video akimsifia kwelikweli kwamba Tanasha hakika ni mwanamke mrembo sana. Hebu tuangalie kwanza hizo video. Kama tutakuziangalia, unamuona jinsi gani ambavyo kamenyoka kikweli. Tanasha amenyoka sana. Hata waseme nini, mimi namsifia kwamba ni mrembo siku zote, ataendelea kuwa hivyo. Hakuna wa kunibadilisha na kusema kwamba Tanasha sio mzuri. Basi tunaweza tukarusha ngumi kuanzia saa 1 mpaka saa 1. Yaani tunapigana tu kwa sababu umempinga Tanasha sio mzuri. Tanasha ni mrembo sana kikweli. Ukimwangalia tu wewe mwenyewe unaona kwa nini Diamond alimwacha. Maswali yanakuja kichwani mengi, unaweza kujiuliza hivi Diamond alikuwa anajiuliza nini mpaka anamwacha mwanamke mrembo kama Tanasha Donna Oketch, mwanamke ambaye ukimwangalia haraka haraka unaona hakuna mwanamke East Africa ambaye anamfikia, lakini Diamond ndo akamwacha. Sasa sijui ndo nini jamani, wanawake warembo kama kina Tanasha Donna Oketch wanaachwa. Je, wale sasa wakina pangu pakavu hutia mchuzi inakuwaje? Huyu hapa baada ya kuposti akaja kusema kwamba Tanasha ni mrembo jamani, you are so cute mami. Tanasha Donna Oketch, na wewe pia bado tunasherehekea siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Heri ya siku pendwa ya kuzaliwa mwanamke wewe. Wasa kwamba jamani Tanasha ni karembo sana. Hivi Mondi alijiulizaga nini kumwacha mwanamke huyu? Na ukijiuliza hilo swali ni watu wengi sana, kwa sababu hata Wema Sepetu aliwahi kusema kwamba wanaume huwa wanataka nini baada ya kumpost Tanasha Donna. Alienda kucomment by the way kwenye post ambayo Tanasha Donna Oketch alikuwa amepostiwa akionekana ni mzuri na anavutia. Sasa najiuliza, sasa kama Tanasha Donna Oketch kaachwa, wanaume wanataka nini kwa mfano? Kwa sababu sisi tunaamini mrembo kama Tanasha Donna Oketch ukimpata unatamani usije ukamwacha hata siku moja. Lakini cha ajabu ndo hivyo, Cha ajabu ndo hicho, Tanasha yeye aliachwa na Diamond. Shida ni nini? Hapo inakuwa ni kipengele kwelikweli kujua nini ni nini na kipi ni kipi. Mambo ni mengi, muda unakuwa ni mchache ukianza kujiuliza hayo maswali. Basi kwamba umependeza mwaya, kamependeza kazuri. Halafu Tanasha hana mambo mengi wala halingi wala kuvimba. Ndio kitu ambacho nampendea huyu mwanamke, nampenda sana. Mungu amweke kwa ajili yetu sisi mashabiki zake na Wakenya. We really love you, Tanasha Donna Oketch. Mimi nakupenda sana, nakupenda kwelikweli, na Mungu akujalie maisha marefu. Mashabiki hawa wanakwambia Mungu amjalie maisha marefu, kwa sababu bado tunaendelea kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo tunaendelea kumtakia maisha marefu yenye furaha tele. Kwetu ni furaha tele, na yeye pia tunamtakia awe na furaha siku zote. Mungu amlinde na amlinde kweli kweli. Wasa kwamba mambo ni fire, nakupenda sana, nakupenda sana Tanasha wangu, mwanamke mrembo mwenye kujiheshimu, unajua kujitunza na wala huna mambo mengi dada. Mungu amekujalia kuwa na haiba, Mungu amekujalia kuwa na roho nzuri. Hicho tu ndio kitu ambacho kinanifanya nijivunie kukushabikia Tanasha Donna Oketch. Jamani, au ni ndio mashabiki wa Tanasha wakiendelea kumsifia licha kuwa timu Zari hapo wakija wao huwa ni kupondea tu na kusema kwamba mara hana uzuri, mara amekaa vibaya, mara shape yake haijapendeza, lakini kila mmoja anasifia kile kitu ambacho ni cha kwake. Timu Hamisa atamsifia Hamisa, timu Zari watamsifia Zari, timu Tanasha watamsifia Tanasha, timu Wema watamsifia Wema. Kila mmoja anasifia kile kitu ambacho anakiona hiki ni bora kwa upande wangu, na hakuna kumpangia maisha. Kila mmoja apambane na ashinde mechi zake. Hicho ndo kitu ambacho wanakiamini hawa watu wa matimtim. Wasi kwamba happy birthday to you once again. Mungu akupe maisha marefu na endelee kuwa na hekima na busara dada yangu kipenzi. Wasi kwamba shida hakuna wa kumfikia mwanamke huyu kwa uzuri. Ndio kitu ninachofurahia mimi na ndio kitu ninachompendea mwanadada huyu. Nampenda sana. Mambo ni mengi, mambo ni fire. Mambo ni mengi, mambo ni fire. Jamani, Hamisa, Tanasha, Fahyvanny ndo wanawake wangu pendwa kwa sasa. Hakuna mwanamke mwingine yeyote ambaye anaweza kanishawishi niache kumshabikia Hamisa, Tanasha na mwanadada Fahyvanny. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka kutoka hapo chini support nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baada tukema kengele unagusa mara moja, maana yake kuhakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutoka baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me.